Yako. Bwana ni wewe. Tunajua hatuna msaada wowote hapa ulimwenguni. Bwana ni wewe, umetukuka juu ya mataifa. Oh, Bwana ni wewe, hatuna tegemeo jingine tena. Oh, Bwana ni wewe, ni wewe. Daudi akasema, nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike milele, kwa haki yako ukaponye maisha yangu. Eka. Baba, tumaini langu ni wewe siku zote za maisha yangu. Nikipatwa matatizo, tumaini langu ni wewe. Katika safari yangu, kiongozi mwema ni wewe, ni wewe Bwana. Tunaita nguvu yako Yesu. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Uinuke juu Yesu, ni wewe. Bwana ni wewe unayetawala hata leo hii. Ekalilabaya. Oh, Bwana ni wewe, hatujaona wa kufananishwa nawe. One, two, three, hakuna aliye Mungu ila Bwana wetu. Hey, shangwe kwa Yesu. Unatawala juu ya mbingu, unatawala katika dunia hii, twakukimbilia wewe. Pale mataifa watatangatanga na kutafuta amani ya mioyo yao, ila sisi tutakukimbilia wewe. Kwako kuna uzima, kwako kuna faraja, Yesu, twakukimbilia wewe. Sema ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
ni wewe Bwana,
kukimbilia wewe.
ni wewe Bwana, Bwana, hey Bwana,
Ni wewe mwenye kukimbilia wewe.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Wanaojua Yesu ni mwenye uweza. Hey Bwana,
Wewe mwenye uweza,
haleluya.
kukimbilia wewe.
Hatutakimbilia tena kwa waganga wa dunia hii. Waganga nao wana ukomo wao. Hatutakimbilia kwa wakuu wa ulimwengu, maana wao wana limitation zao, ila tutakukimbilia wewe mwenye uweza, mwenye uweza, mwenye uweza. Tutakutazama mwenye neema, mwenye neema, mwenye neema, ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
ni wewe Bwana,
kukimbilia wewe.
ni wewe Bwana uweza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Wewe mwenye uweza,
ni wewe Bwana.
kukimbilia wewe.
Umesema tusijisumbue kwa neno lolote, ila tuje kwako mwenye uweza, maana vyote ni vyako, dunia na mali ni yako. Twakukimbilia Mfalme, Bwana ni wewe,
Wewe mwenye uweza,
umetukuka zaidi.
kukimbilia wewe.
Oh, Bwana ni wewe, uweza, hey, uweza. Oh, Bwana ni wewe, hatujaona mwingine tena kama wewe Baba. Kimbilia Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe. Anasema kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu, Na Yesu, kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea, kutembea, kutembea tu. Kutembea, kutembea, kutembea. Kutembea na Yesu, na Yesu. Kutembea na Yesu, na Yesu, na Yesu tu. Kutembea na Yesu, na Yesu, na Yesu tu. Haleluya. Ehe, ehe, ehe. Kutembea na Yesu ni furaha. Asubuhi anasema anatimiliza ahadi yake, na usiku anatimiliza utimilifu wake katika uaminifu. Haleluya. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu. Kutembea na Yesu, kutembea na Baba, Baba ni furaha. Kutembea na Yesu, na Yesu, ye Baba, kutembea na Yesu, Yesu na Yesu tu ni furaha kuu. Oh, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe. Oh, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe. Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe. Oh, hey, moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, hey, moyoni mwangu, hey, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu Yesu, hey, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu Yesu. Hey, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe. Oh, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe. Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni, yeah, moyoni nimempata Yesu, moyoni, oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, yeah, nimempata muweza mambo yote. Hata nipungukia, hata niacha, hata ukamilifu wa dahari. Moyoni mwangu, hiyo ndiyo tumaini langu kwako Bwana, hiyo ndiyo furaha ya uzima wangu. Moyoni. Haleluya, anastahili peke yake mfalme wa falme kupewa heshima na utukufu. Haleluya. Wakati ukiwa umesimama unaendelea kutafakari ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba ni mangapi Bwana anakulinda, kwamba ni mangapi Bwana anakuongoza. Anasema kwamba ataongoza hatua zetu, atalinda nyayo zetu, atalinda kila siku familia zetu, ataachilia salama kwenye maongeo yetu. Ni yeye pekee Bwana wetu ambaye ametukuka na stahili utukufu. Haleluya. Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Wewe ni Bwana muweza yote. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu. Oh, amen. Hallelujah. Nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru. Oh Bwana, nashukuru kwa wema wako Bwana, say nashukuru. E Bwana, nashukuru kwa yale utendayo maishani mwangu. Bwana, sina cha kukulipa mbele zako, ila nasema asante kwa wema wako. E Bwana, nashukuru. Bwana, nashukuru. Bwana, ni siku nyingine tena umeachilia kibali mbele zako, nisimame nikushukuru wewe. E Bwana mwema, mwaminifu wa maisha yangu, sina cha kulipa mbele zako Yesu, narudisha utukufu mbele zako Bwana. Oh, oh, Bwana, nashukuru Bwana, Bwana, nashukuru. Wewe ni mwema kwetu Yesu. Bwana, nashukuru. Hatutaacha kusema wema wako kwetu. Hata sasa unalo jambo jipya kwetu Bwana. Bwana, nashukuru. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu, amen.
Ni wewe peke yako Mungu mkuu, mwaminifu na wa kweli, unayeshika agano na rehema na watumishi wako vizazi na vizazi. Kwa neno lako kila kitu kilifanyika. Kwa neno lako anga liliumbwa. Kwa neno lako uliumba miti na kila kitu kinachoonekana. Wewe ni Mungu peke yake tunayekuabudu na kukutukuza asubuhi na mchana wa leo. Hakuna Mungu aliye mwema kwetu kama wewe Bwana. Sisi ni kazi za mikono yako. Umetuumba kwa namna isiyo ya kawaida, ukatufanya kuwa bora kuliko malaika. Ndiyo maana asubuhi ya leo tunapaza sauti zetu kukuadhimisha wewe Mungu katika uzuri na utakatifu wako. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, Mungu wa neema na baraka. Ni saa nyingine Bwana ambapo tunajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, ili upate kutuinua asubuhi na mchana wa leo kwa namna isiyo ya kawaida. Baba zetu walikula mana wakafa jangwani, lakini umetupa neno lako lililo na uzima ili tupate kuishi. Na muda huu Mungu tunasogea mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya neno lako lililo hai. Naliweka mikononi mwako neno lako e Mungu, ukalipe uwezo na nguvu isiyo ya kawaida, kama vile ulivyosema mwenyewe katika kitabu cha Isaya kwamba neno lako halitakurudia bure, bali litayatimiza makusudi yake. Yatimizwe makusudi ambayo Mungu umekusudia saa hii. Mtumishi wako anaposimama katika madhabahu hii, neema na baraka zako ziambatane pamoja naye, uweza na mamlaka na nguvu na karama za Roho Mtakatifu zikijidhihirisha kupitia yeye, ili kanisa lako tupate kuinuliwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako kwa namna isiyo ya kawaida, ili na wewe upate kutuinua kupitia mtumishi wako ambaye anaenda kusimama saa hii. Tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako ili Mungu upate kunena nasi. Pigie Yesu makofi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda kuna yeye, katika jina la Yesu. Haleluya, amen.
Sehemu ya pili, maombi hufanya zaidi ya tuombayo. Kama unaandika utaandika hivyo. Sehemu ya pili, maombi hufanya zaidi ya tuombavyo. Lakini kichwa chetu cha somo letu kinasema maombi ni silaha isiyoshindwa. Sehemu ya pili leo katika ujumbe wetu tutakuwa tunaangalia maombi hufanya zaidi ya tuombavyo. Yaani maombi yanafanya zaidi ya tuombavyo. Maombi ni silaha isiyoshindwa. Tulijifunza hiyo sehemu ya kwanza na sitaki kurudia tena, lakini kwa muktasari ni kwamba ni silaha ambayo haijawahi kushindwa hata siku moja. Yaani ina uwezo mkubwa. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. Hii silaha ukiielewa vizuri katika maisha yako ya kiroho utafanikiwa. Yaani mahali pa kukusaidia ili uongeze viwango vya kiroho ni silaha ya maombi. Sasa tulijifunza na tukaelewana hapa ya kwamba silaha hii haijawahi kushindwa, na tuliangalia katika mistari mbalimbali jinsi ambavyo ilifanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Yaani silaha ya maombi. Maombi ni silaha ambayo haijashindwa. Nilisema mambo matatu somo la kwanza: ikiombwa au maombi yakifanywa kwa unyenyekevu, yaani bila kiburi, yakifanywa kwa unyenyekevu, hayo maombi ni silaha ambayo haiwezi kushindwa na wala haijashindwa. Lakini hatua ya pili, ikifanywa maombi yakifanywa kwa imani, yaani yale maombi unayafanya lakini pia unakuwa na nini? Na imani. Maana Biblia inasema mtu asipokuwa na imani ni sawasawa na wingu lisilo na mvua, lisilo na maji. Unaona eh? Ni kama mawimbi yanayofuruta kwenye bahari. Mtu kama huyo, maandiko anasema asije akategemea kwamba atapata kitu chochote. Biblia inasema mtu mwenye nia mbili katika kusitasita kwake hatafaulu. Kwa hiyo yale maombi yakiingizwa na kitu kinaitwa imani, yaani unaamini huyu ninayemwendea yupo, naye huwapa thawabu wao wamtafutao. Kwa hiyo hiyo ni ya msingi sana. Na nikasema pia maombi yakiombwa kwa bidii, Niwapongeze waimbaji, mmetunga nyimbo nzuri. Yule mama mjane ndivyo ilivyokuwa, alitia bidii. Wewe unaweza ukajipanga ukaona mara nyingi unafeli au ninafeli katika maombi ni kwa sababu sitii bidii. Yaani sina bidii kwenye lile jambo. Bidii ni kung'ang'ania, bidii ni kutokukata tamaa, bidii ni kuhakikisha ya kwamba hili jambo unataka litokee. Hiyo ndio maana ya bidii. Na mtu yoyote katika bidii yoyote ile anafanikiwa. Mtu yoyote yule anayefanya bidii kwenye jambo lake huwa anafanikiwa. Kwa hiyo ni mambo matatu tulijifunza. La kwanza, maombi yawe na unyenyekevu. Unapomwendea Mungu unyenyekee. Ndio maana kila tunavyoanza maombi tunamwambia Mungu ya kwamba utusaidie, uturehemu, ututakase, yamkini kama hatujakwenda katika mapenzi yako. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, ndio imeanzia pale. Haisemi wakiomba, kuomba inafuata mbele. Jambo la pili, unaweka imani. Sio unamuomba Mungu lakini huna imani. Niliwafundisha nikasema hapa, unamwendea Mungu na majibu mangapi? Matatu. La kwanza, Mungu anaweza akakupa jibu. La pili, Mungu anaweza akakwambia subiri. La tatu, Mungu akamwambia anaweza kusema hapana. Sio huyo Mungu tunayemwamini. Mungu wetu kwake ni ndio. Wewe ukienda unaenda na imani moja tu ya kwamba huyu Mungu ninayemwendea anaweza kunipa hitaji la lile ninalolifuata. Maombi ni silaha isiyoshindwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaenda sehemu ya pili leo. Sehemu ya pili ni hii: maombi hufanya zaidi ya yale tuombayo. Yaani huwa tunapoomba tukitumia hivyo vipengele vitatu, maombi huwa yanafanya zaidi ya vile tumeomba. Wewe unakuwa unaomba tu kitu kimoja. Ngoja nikupe mfano. Ni kama vile ukichukua punje ya muhindi ukaenda ukaipanda shambani. Ukiipanda ile punje ya muhindi, wakati muhindi unamea au unaota mpaka ukija kuleta mafanikio yake, ukitoa ule muhindi hutoki na muhindi mmoja, hutoki na punje moja, unatoka na punje zaidi ya 100 kwenye muhindi, kwenye punje moja. Ndio maana ya hili somo kwamba maombi Mungu hufanya zaidi ya yale tunaomba. Yaani maombi huleta majibu zaidi ya yale ambayo tumefanya nini, tumeomba. Twende moja kwa moja kitabu cha Waefeso sura ile ya 3, mstari huu mke wangu anaupenda sana, mara kwa mara amekuwa akiutumia katika mikutano mbalimbali kama moja ya salamu au andiko la kuwahimiza watu. Tusome wote kwa pamoja. Unaweza ukashika Biblia yako kwa sababu tunajifunza hapa. Waefeso sura ya 3. Kama una Biblia shika simu, weka kwenye vibration au weke kwenye mtetemo ili isije ikapiga ikaita. Kama una Biblia basi ni vizuri ushike Biblia yako pamoja na mimi. Twende moja kwa moja Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20 na 21. Biblia inasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Aya, msome ninyi maana mlinitegea. 1, 2, 3. Amen. Unaona mwandishi huyu anasema atukuzwe, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sikiliza hiyo point, mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo sehemu ya pili, yani maombi hufanya zaidi ya vile tulivyoomba. Mwandishi huyu anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Sasa unajua haya mambo unapopata ufahamu wa kiroho yanahitaji uwe nayo. Unajua katika masuala ya kiroho yanachohitaji ni ufahamu tu wa kiroho. Tunapokaa tunapishana saa nyingine au tunachengana na Mungu ni ile hali ya ufahamu tu wa kiroho.
Kama unafahamu Mungu anaweza akafanya zaidi ya yale uombayo, basi una nafasi ya kwanza kumtukuza yeye. Ndio maana mwaka huu tumesema atakapoinuliwa juu atawavuta wote waje wapi? Waje kwangu. Mwandishi anasema basi atukuzwe. Kumtukuza ni sawasawa na kumuinua, kwamba huyu Yesu ninayemwendea ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale niyaombayo au tuyawazayo. Mungu wetu apewe sifa. Alipoandika haya aliona hicho kitu, na tunapojifunza hii sehemu ya pili, ninasikia moyoni kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia mwaka huu 2025. Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale uyaombayo. Nasema Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale unayoyawaza. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwamini. Binafsi nimesema sitataka tu kufundisha, nataka nione haya mambo yakiwa dhahiri. Nimeyaona huko nyuma, lakini sasa nataka niyaone yale ya ajabu mno kuliko yale ambayo ninayaomba, kuliko yale ninayoyawaza. Kuna mambo fulani hapo mwaka jana nilikuwa nimeweka msimamo kama huu. Nikamuomba Mungu, nikasema wewe unafanya mambo ya ajabu mno, na sio mimi peke yangu, na wengine walisaidia kuomba katika hayo. Katika mambo fulani hayo niliyoyawekea, Mungu akafanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ambayo mimi nilikuwa nimeomba na kuliko yale ambayo mimi nilikuwa nimewaza. Sasa huyo Mungu sitaki kumwachia. Nataka 2025 nione mambo ya ajabu yakizidi. Na si kwangu tu. Mimi nataka na wewe Mungu akutendee mambo ya ajabu mno. Nasema nataka Mungu akutendee mambo ya ajabu mno kuliko yale uyawazayo au uyaombayo. Unayapataje haya? Tulisema siku ya kwanza, somo la kwanza, maombi ni silaha isiyoshindwa. Kwa hiyo unashika hii silaha ninayokwenda nayo kwanza haishindwi. Kwa hiyo unakuwa na uhakika hii ni zaidi ya nuclear. Hii ni zaidi ya atomic bomb. Kwa hiyo hii haishindwi. Na unajua yule mtu anayeshika hiyo silaha huwa anakuwa na uhakika wote. Niliwaambia siku ya kwanza mpaka dunia inatetemeka tu, sio kushika, akiamua tu kutesti ile mitambo yake, mitambo ikitolewa ukasikia tu hawa Wafaransa wanasafisha mabomu ya nyuklia tayari Umoja wa Mataifa unakaa, inakuwaje unasafisha bwana hayo mabomu? Inakuwaje unasafisha? Kwa sababu inajulikana hiyo bomu sio ya kawaida. Na mimi nataka nikwambie upande wa shetani na mapepo yakiona unasafisha hilo bomu la maombi, kunakuwa na tetemo. Yaani shetani na malaika zake wakishaona unaanza kusafisha hilo bomu, wanajua sasa hapa hapakaliki. Tungejua hii siri wa Kristo hii tunayojifunza, ukiijua hii, na kwa sababu Mungu atakupa neema ya kuijua, ichukue. Nasema ichukue katika jina la Yesu Kristo. Chukua, tumia hii. Yaani mambo yote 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 ambayo kwako ni utata yataisha yote, lakini taratibu zake ni hizo. Atukuzwe. Kwa hiyo inamtukuza Kristo kwamba wewe Yesu unaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ninayoyaomba au kuliko yale ninayoyawaza, kwa kadiri sasa ya ile nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yangu. Hiyo nguvu inatendaje kazi? Ni katika ufahamu, kumwamini huyo Mungu, kuchukua kama Mungu alivyo, kulibeba neno lake kama lilivyo, na kuto kuyumbayumba. Unaenda katika unyenyekevu, na si hivyo unakuwa mtu wa imani, na si hivyo unatia bidii. Ukishatia bidii, haya mambo yanakaa sawa sawa. Tutaangalia mifano mitatu kwenye Biblia, mifano mitatu kwenye Biblia. Tutaangalia mifano mitatu kwenye Biblia, tuone waliomba nini halafu wakapata kitu gani. Twende mfano wa kwanza, kanisa la Matendo ya Mitume, sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Sikiliza Biblia inavyosema. Huo ni mfano wa kwanza, tutaangalia wa pili, tutaangalia na wa tatu, tutamaliza hapo. Basi majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Huu ni mstari tunaofahamu sana. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi na kwa ajili yake. Hapa tunaona Herode pamoja na watu wengine wote walikuwa wamelikasirikia kanisa. Yaani walikuwa wamekasirikia watu ambao walikuwa ni waamini. Imeandikwa wakauawa baadhi yao. Hao baadhi yao hawatajwi, maana yake labda walikuwa hawana vyeo. Si tuko pamoja jamani? Tuko pamoja eh? Hao wanasema wakauawa baadhi yake. Biblia haiwataji hapa, ni wale ambao hawana vyeo au hawana nafasi. Lakini pia nasema na Petro, na Yohana na Yakobo ndugu yake nani? Yohana akafanya nini? Akauawa. Huyu ni mmoja wa viongozi, akauawa. Na huyu Herode alipoona imewapendeza Wayahudi, akamkamata na Petro akamtia gerezani, ili wakati wa Pasaka amtoe, wafanye nini? Wamuue. Mstari wa 5 unahubiriwaga sana sana. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa ajili ya nani? Ya Petro. Likamwomba tena kwa juhudi. Kanisa likatia juhudi. Maana yake ni hii: hawa jamaa walipokwenda kwenye maombi walianza na hatua ya unyenyekevu. Mungu, tunanyenyekea sisi watumwa wako. Tazama hawa kina Herode wanavyoua watu wa Mungu sasa. Wamewaua baadhi ya watu wako Bwana. Wamemuua Yakobo kwa upanga. Jamani, kuuawa kwa upanga sio kitu rahisi rahisi. Sasa wamemkamata mtumishi wako Petro. Bwana, hatuna nguvu. Najaribu kuangalia katika huo muktadha maombi yalivyokuwa. Bwana, hatuna nguvu. Leo wametukamatia kiongozi wetu mwingine anaitwa Petro, wamemtia gerezani. Niliwaambia juzi kati hapa kwenye mafundisho, kanisa halikuandamana. Kanisa halikuenda kama ni kwa mkuu wa mkoa, halikuenda kule. Hawa jamaa wanajua kuna silaha ambayo tukiifanya haihitaji maandamano, yenyewe itafanya mambo ya ajabu mno. Wakaanza kunyenyekea, wakaanza kuomba. Katika yale maombi walitia juhudi. Nimehubiri mara kwa mara nikasema walikuwa watu hao hawana ufahamu. Kwa sababu gani? Walipoambiwa Petro ametoka, wakasema huyo ni malaika yake, wakamwambia yule mtu ana wazimu. Lakini baadaye nimeanza kugundua hawa jamaa walikuwa wamemaanisha, wametia bidii kiasi ambacho hawataki mtu awavuruge. Yaani wanaomba kiasi ambacho usije ukawaambia jamani, hebu acheni kuomba, Petro amefika, ni kama unawachanganya. Walikuwa wamemaanisha, walitia bidii katika kuomba. Lakini maombi yao yalikuwa ni nani jamani? Maombi yao walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba nini? Somo letu sehemu ya pili inasemaje? Mungu anafanya zaidi ya yale haya. Hawa mabwana walikuwa wanaomba Petro atoke. Sasa tuone yale ambayo Mungu anafanya zaidi. Tafadhali naomba mtu mmoja ashike maiki ili tuende na muda, tusichelewe sana na muda. Nataka tuende na muda kidogo. Hatua ya kwanza tuangalie mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Soma.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Asante sana. Si 11 hiyo? Si 11?
Isha 9.
Endelea mpaka 11, sorry, mpaka 11.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Hao walikuwa wanaomba kwa juhudi ili Mungu amtoe nani? Amtoe Petro. Na tunasema hivi, maombi hufanya zaidi ya yale tuyaombayo. Sasa nikuonyeshe hapo, na unaona Petro anatolewa na eskoti kutoka mbinguni. Haya mambo sidhani kama walifikiria kwamba huyu jamaa atatoka gerezani, lakini anatokaje?
Wao maombi yao walijua anaweza akatoka gerezani, labda akaachiwa na Herode, inawezekana namna hiyo, lakini nataka nikuonyeshe yale mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo au tuyaombayo. Hayo mambo ya ajabu, anayemtoa Petro gerezani ni mtu mmoja kutoka mbinguni, malaika mmoja kutoka mbinguni. Yaani escort yake inatoka mbinguni, malaika anashuka anaingia gerezani. Ayayayaya, haleluya! Yaani ni mambo ya ajabu mno. Anafika gerezani malaika huyu, gereza linaachia. Biblia inasema askari walikuwa ni vikosi vya askari wanne wanne. Kwa hiyo 4 mara 4 ni ngapi hiyo? 10 na ngapi? 16. Askari 16 wamesimama, malaika anapita pale. Wanatazama lakini hawaoni. Ukijua namna ya kuomba, wale askari wanaosimama juu yako watapitishwa na malaika, watapita, hawataona. Haya ni mambo ya ajabu. Mimi nimesoma mpaka nimeshangaa, ni ya ajabu mno. Na malaika anamwamsha Petro, anamwambia Bwana inuka. Petro anainuka, anaambiwa vaa. Petro anavaa, alafu anakwenda. Bado Petro akili haijarudi kama yuko wapi. Alafu anafika lango la chuma linaachia. Warumi waliweka malango ya machuma. Nimekuambia silaha ya maombi haizuiliwi na chochote kile. Inawezekana kuna Warumi wameweka milango ya chuma katika maisha yako. Inawezekana kuna Warumi wameweka milango ya chuma ili usifanikiwe, na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, iko silaha inayofanya mambo ya ajabu kuliko yale unayoyawaza. Lango likaachia, Petro anakwenda. Maombi yao ilikuwa wanamwombea Mungu amtoe nani? Amtoe Petro, lakini hawajui escort itakayomtoa Petro inatoka mbinguni. Si ni jambo la ajabu hilo wapendwa? Nasema sio jambo la ajabu hilo. Tuendelee. Soma mstari wa 18 na 19.
Mstari wa 18, hata kulipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko.
18, 19. Jambo lingine linafanya lile kanisa halikuomba askari wauawe. Kanisa liliomba kwa juhudi Petro afanye nini? Atoke. Lakini tazama maombi sasa yanavyofanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoomba au tunayoyawaza. Asubuhi yake Herode anaenda gerezani, askari wanamwambia sisi hatujui, yani milango yote imefungwa, lakini Petro afanye nini? Haonekani. Akamwambia hiyo shughuli haiwezekani, yani nyinyi hamwezi kutueleza hiyo shughuli. 10 na ngapi imesema? Askari wangapi? 16 wote wakafanya nini? Wakauawa. Hayo ni majibu ya nini? Ya maombi. Yanafanya zaidi ya vile tuombavyo. Jamani, tunaelewana jamani? Unakielewa hichi ninachokufundisha? Kwa nini usiipende hii silaha na uitumie? Kwa sababu sio ya kwenda kutafuta Urusi, sio ya kwenda kutafuta Ukraine. Hiyo silaha uko nayo. Nasema hiyo silaha uko nayo. Inachohitaji ni nidhamu tu ya haya ambayo inakufundisha unyenyekevu, inakufundisha imani, inakufundisha bidii, alafu utashangaa mlipuko wake. Askari 16 wanafanya nini? Wanauawa. Kwa tukio la maombi ya kumwombea tu Petro. Maombi hufanya mambo ya zaidi kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Endelea. Endelea kusoma mstari wa 21 mpaka 22, 23.
Kuanzia mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Unaona, huyu Herode akatoka, akavaa majoho yake, akaanza kuhutubia. Mnamkumbuka Herode, si ndiye amemuua Yakobo kwa upanga eh? Si ndio Herode huyu amewaua baadhi ya watumishi eh? Si ndio Herode huyo huyu gereza lake ameua na watu wake. Sasa maombi yanaendelea kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Akasimama kwenye hotuba akawa anahutubia.
Raia zake wakamsifu wakasema, hiyo hotuba hiyo sio hotuba ya mwanadamu, hiyo hotuba ni ya Mungu hiyo. Jamaa likasema, mnampaje Mungu hotuba kama hiyo? Mnampaje Mungu utukufu? Hii mimi ndio nimeitoa. Na Mungu kawaida yake huwa ana wivu. Chango likaingia likamla, akafa mbele za watu wote. Unaona, askari wanaoua wamekufa, kinara cha vurugu amefanya nini? Nataka nikuambie mchana wa leo, ukitumia silaha hii, vinara wa vurugu zako hawataishi. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, Mungu habadiliki. Mungu habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Huwa Mungu yuko vile vile, habadiliki. Mimi nakuhakikishia kweli, na mimi nakuhubiria haya sio kama mazoea. Nakuhubiria haya mimi mwenyewe nimepitia. Kuna mambo mengi nimepitia katika haya na Mungu amenitetea. Lakini ni miongoni mwa hii silaha tunayozungumzia. Hii sio silaha ya kawaida, inafanya mambo zaidi ya yale tunayoyaomba. 23 tumalizie. 23, mstari wa 23. Malizia mstari wa 23. 24, sorry, 24.
Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Aha, kumbe Herode alichokuwa anataka ni neno la Mungu lisifanye nini? Lisiendelee. Ndio maana akawakamata baadhi ya Wakristo, baadhi ya watu akawaua. Ndio maana akamkamata nani? Yakobo akafanya nini? Akamua. Ndio maana akamkamata na Petro akamtia wapi? Gerezani. Nia yake ni kufanya neno lisifanye nini? Lisiendelee. Unaona eh? Baadaye Herode yeye mwenyewe akafa, askari wake wakafa. Mwandishi wa kitabu hiki Dr. Luka anasema neno la Bwana likaendelea. Hakuna anaweza kushindana na Bwana, silaha ikitumika sawa sawa. Sehemu ya pili ya somo letu, maombi hufanya zaidi ya yale tuombayo. Twende mfano wa pili. Mfano wa pili, mwanamke mmoja anaitwa Hana. Mwanamke huyu Biblia inasema alikuwa hana mtoto. Samueli wa kwanza, tafadhali. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Kwa kufupisha mambo nitakuwa tunasoma kwa kifupi fupi, nitaelezea. Huyu mama Hana aliolewa na mtu mmoja. Nyakati zile walikuwa wanaoa wake wawili. Lakini haikuwa ruksa, ni kwa sababu yao tu na tamaa zao. Sasa huyu mama alikuwa ana mke mwenzake, mke mwenzake alikuwa ameshazaa watoto 10, yeye hana mtoto. Lakini hakuwa na shida huyu mama. Unajua cha msingi ni kumwishia Mungu. Yeye hakuwa na shida, alikuwa anamwishia Mungu. Kilichomsumbua yule mwanamke mwenzake alikuwa anamchokoza chokoza kwa maneno, hiyo tu. Lakini otherwise kutopata mtoto yeye haikumsumbua. Ila huyu mwanamke mwenzake akawa anamchokoza chokoza sana, ikamuumiza sana. Akaona kwa nini huyu ananichokoza namna hii? Huyu mama Hana akaweka maombi yake mbele za Bwana. Na maombi yake yalikuwa hivi, nisikilize. Alimwambia Mungu, ninaomba unipe mtoto mmoja tu wa kiume. Mmoja tu. Hakuhitaji watoto wengine. Alihitaji mtoto mmoja. Alafu akatumia hii silaha ambayo haishindwi na jambo lolote. Mpaka kuhani alipomkuta huyu mama kwenye maombi wakati fulani, akamwambia, wewe mama, mbona unakuwa kama mlevi? Akasema, hapana, mimi sio mwanamke mlevi, isipokuwa nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Kuna jambo limenisibu, nimetia bidii katika hilo jambo. Yule bwana naye aliposikia hivyo, yule kuhani alikuwa ni mtu wa rohoni, akamwambia, basi mama, nenda na Mungu akutimizie nini haja yako. Lakini huyu mama aliweka malengo. Alimwambia Mungu, ukinipa mimi mtoto wa kiume, huyo mtoto atakuwa mnadhiri, wembe hautaingia wapi? Kichwani kwake. Mimi nachotaka tu ni mzae, halafu namchukua ninampeleka wapi? Hekaluni. Sina haja ya huyo mtoto. Nataka tu hilo liishe tu, ili labda kwa lugha nyingine, ili huyu mwanamke mwenzangu anayeninyanyasa asininyanyase. Huyu mama alipotoka pale, wakaenda akapata mtoto. Alipopata mtoto akamlea. Nisikilize, alipomlea yule mtoto, Biblia inasema alipokuwa yule mtoto, alipomwachisha kunyonya, akachukua ng'ombe, akachukua kiriba cha mafuta, sijui akachukua na vitu gani, akaenda hekaluni kwa mzee yule Eli kuhani, Akamwambia, mzee, nimekuletea hivi na nimekuletea na huyu mtoto. Akamwambia, wewe ni nani wewe mwanamke? Akasema, mimi ni yule mwanamke uliyenikuta wakati ule kule hekaluni nimemimina moyo wangu. Sasa huyu mtoto nimemtoa kwa Bwana, wewe mchukue uwe naye. Hebu angalia huyu mama jinsi alivyofanya. Mimi huyu mtoto sitakwenda kutamba mtaani kuambia waliokuwa wananiona kwamba sina mtoto, sasa nimekuwa na mtoto. Sitakwenda kutamba. Mimi huyu mtoto namchukua namtoa kwa Bwana. Hiyo nayo ni unyenyekevu mwingine huo. Halo, unaonaje wewe ukipata kitu fulani hapo unataka kila mtu ajue? Sasa hiyo haina maana usije kutoa ushuhuda hapa. Ukipata kitu ndio utoe ushuhuda. Maana wengine wanasema, mchungaji, mimi nimeacha kutoa ushuhuda kwa sababu nitaonekana kama watu wanataka mimi nijue. Hiyo ni kitu kingine, nazungumzia kitu kingine. Unaweza ukapata pikipiki hapo ukatuanzishia ibada za kwenda Magomeni, za kwenda Amboni, za kwenda wapi Kange Kasera, lakini sio kwa sababu una uchungu, ni kwa sababu wajue na wewe una pikipiki. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani unanielewa ninachokizungumzia, eh? Unanielewa, eh? Yaani huyu mama shida yake haikuwa tu mtoto. Aliona lile jambo limekuwa teso, akasema, Bwana, kama utaliangalia teso la mjakazi wako, ukanitendea mimi mjakazi wako, ukanipatia mtoto wa kiume, tena alimention kabisa mtoto wa kiume, nitakutolea huyo mtoto awe kanisani, awe hekaluni. Huyu mama akapata mtoto, akamtoa. Alipomtoa mama akaendelea na shughuli zake. Nataka nikwambie, Mungu anayefanya mambo ya ajabu, maombi hufanya mambo ya zaidi ya yale tuyaombayo. Halo, Mungu wetu apewe sifa. Huyu mama alikuwa ameomba nabii. Halo, huyu mama aliomba nabii. Aliomba nani? Aliomba mtoto akawe mtumishi huko, akawe mlawi tu huko kanisani, hakuomba nabii. Sasa ujue Mungu anafanyaga mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Mungu sasa anaingia kufanya katika mambo haya ninayozungumza katika hii silaha ya maombi. Twende tusome mstari ule wa 19 mpaka 20 sura ya pili.
Na mstari wa 20, naye Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Unasikia, wakati amekwenda kupeleka vikanzu, vinguo vya kuvaa huyu mama kwa Eli kuhani, huyu kuhani akamwambia hivi, akambariki huyu mwanamke, akamwambia Bwana, akamwambia yule mume wake na yule mama, Bwana akupe uzao kwa huyu mwanamke, pamoja na azimio lake la kumtaka Samueli tu, lakini Bwana akupe na uzao kwa huyu mwanamke. Huyu mama hakuwa na haja ya watoto wengine, ombi lake lilikuwa ni mtoto mmoja. Endelea kusoma.
Mstari wa 21, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana.
Unaona, huyu mama Mungu akamwangalia, yani Mungu akamwangalia huyu mwanamke. Huyu mwanamke alihitaji mtoto mmoja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuna kitu kimoja tu unahitaji, maombi yanafanya zaidi ya yale unaomba. Nasema maombi yanafanya zaidi ya yale unayoomba. Tukiwa Mombo tulifanya ibada kwenye shule ya msingi miaka 12. Mimi nikiwa kiongozi au mtumishi pale, miaka 12 tulikuwa tunasali kwenye shule ya msingi. Baadaye nikapata neema, nikawaambia jamani, hapana, hii kitu haiwezekani. Kwa nini tunasali kwenye shule ya msingi? Miaka 12 tuko kwenye shule ya msingi. Hii inakakaaje? Na wakati huo Mombo ilikuwa na mambo mengi sana. Mabaya yalikuwa mengi, guest house zilikuwa za kutosha pale mjini. Kila kona ukipita ni baa. Nikawaambia washirika kama hivi ninavyowaambia ninyi. Na wale mnaonikumbuka mlio masalio salio, maana wengi wameondoka sasa, wapya ni wengi, masalio ni wachache sana. Tulikuwa tunafunga siku tatu hapa nilipokuja mwanzoni hapa. Sawa eh? Nikapewa utawaua watu wa Tanga, basi nikawaonea huruma watu wa Tanga, yani. Tunarudia sasa. Geukia jirani yako mwambie tunarudia. Mgeukie jirani yako mwambie tunarudia.
Wale mnakumbuka? Si mnakumbuka? Mawazo yangu nataka twende mbele, ndio nia yangu. Nataka tutoke hapa tulipo twende mbele. Kama mnakumbuka, tuliwahi kuomba, nilikuta jengo fulani liko hapo. Limetafutwa, nyaraka zake hazijawahi kupatikana hata siku moja, wala hazijulikani nani muhusika. Zaidi ya miaka 20. Nikamwambia tufunge na kuomba. Tukatumia hii silaha. Tukafunga na kuomba siku tatu mchana na usiku hapa. Tukamlilia Mungu wa mbingu na nchi. Baadaye tukapata mwenye hiyo mali aliyeiacha amepotea. Sisi hapa tukapewa kibali kununua hilo jengo kwa shilingi milioni 40. Kwa umaskini tulionao wakati huo tukashindwa kununua. Meneja wa benki NBC akaniambia, mchungaji, lete milioni 20 kwanza kwa wiki moja, alafu baadaye mmalizie hiyo. Ile wiki ikapita, muhindi mmoja akaenda kalinunua hilo jengo. Lakini tuliomba na tukalipata. Lingekuwa la kwetu hilo hapo mbele. Lilikuwa limefichwa. Maombi silaha inayofichua kila kitu, ikatuletea lile jengo. Kwa hiyo ninachokufundisha mimi ninakielewa. Na tukitumia hiyo silaha tutafika kule ambako tunataka tufike. Kwa kanuni zile tatu: unyenyekevu bila kutokuwa na kiburi, alafu kuweka imani, alafu kutia bidii. Kuomba siku tatu, kuacha kula kama hii moja yenyewe tu unakula vitumbua huko kwa kujificha ficha. Tatu ni shughuli. Kama hii tu moja tu kuanzia asubuhi mpaka saa 12 unatia mauji, unatia mavitumbua, unajifuta mpaka utajichubua kwenye midomo. Siku tatu sio kitu kidogo. Unanielewa ninachokizungumza? Unanielewa ninachokizungumza? Ukiona hilo bomu linaitwa la nuclear, hao wanaume waliokaa mpaka wakalitengeneza, hiyo shughuli sio ndogo. Imewachukua miaka na miaka, maana watu wamesugua vichwa mpaka nywele zinaondoka, ndio wakafika wakatengeneza hilo bomu. Sasa sisi kwa neema Mungu ametupatia hili bomu la maombi. Haleluya. Paulo anasema ni silaha yenye uwezo wa kuangusha ngome. Hata kila kitu kijiinuacho kwa ajili ya kazi ya Mungu kinashushwa chini. Ni silaha ambayo kanisa limepewa. Tulikuwa tuna mambo mengi hapa kanisani. Ninyi masalia mtakumbuka. Ili jengo lilikuwa kama kwa waganga wa kienyeji. Yaani humu ndani mlikuwa mmechafuka kupita kawaida. Na watu tulipigwa upofu, tunaona sawa tu. Ukikaa hapa ukiteleza kutoka huko unavunjika mguu jinsi palivyokaa hapa ndani. Lakini watu tulikuwa tumeridhika. Wewe uliokuja leo hapa unasikia raha, unakalia kiti cha shilingi 50,000, tumetoka mbali rafiki yangu. Hata mtu saa nyingine akikaa pembeni ananisema huwa namuonaga huruma sana, kwa sababu nikigeuza utapigwa mpaka upotee. Kwa sababu kuna kitu ambacho tunafanya hapa na Mungu, hatufanyi mchezo. Hatukupakuta hivi. Kwa hiyo maombi yanafungua hata akili. Maombi yanafungua ufahamu. Tulikuwa tuna choo kimoja, vyoo viwili hapo ndani, viwili. Unakutana kila saa vimejaa keki masaa yote. Na watu tunasali hapo. Sijui kama unakielewa tunachokifundisha. Sasa turudi tutumie hiyo silaha. Kwa hiyo kule Mombo nikawaambia jamani, sasa inatosha. Miaka 12 inafanya nini? Inatosha. Twende kwa Mungu, tumwambie Mungu hivi tumekosa nini? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu akili zetu zote zilikaa tutajengewa. Na kweli tulijengewa, lakini kwa namna ya tofauti. Ila akili, ufahamu wetu ulikuwa tutafanya nini? Tutajengewa. Hata hapa shida ilikuwa ni hiyo tu, watu wanakaa tu wanangojea kujengewa, kufanyiwa, kupigiwa rangi. Yaani ni hivyo tu. Nikamwambia hapana, twende mbele za Mungu. Tukaenda mbele za Mungu. Huyo sisteri anakumbuka. Nikiwa mchungaji, nikamwambia sasa maombi yanaenda na imani. Twende Ruvu kwenye mto wa Mombo ule. Twende. Nikavaa pensi. Nikaingia ndani ya mto, nikachimba mchanga na washirika. Mchanga kabisa ule wa chepe na mna kurusha mchungaji. Nikachimba mchanga.
Baadaye washirika wengine wananiambia, sasa mchungaji unajiaibisha. Naambia afadhali mimi niaibike kuliko Mungu wangu aibike. Tukatengeneza matofali, nikapiga matofali, nikajifunza kupiga matofali. Tukatengeneza matofali kama 90 huku tunamuomba Mungu. Ndio kikatokea ile mafuriko ya El Nino ile ikatokea ile. Ikateketeza kule Mombo na nini ikabuta. Wakati huo Mwinyi ndio alikuwa rais. Na siku hiyo ilikuwa tarehe 30 ndio mafuriko yalikuja. Tulikuwa tuna kikao cha Ijumaa Korogwe. Kwa hiyo mimi nikakosa kuja, mchungaji kutoka Mombo, nikakosa kwenda kwenye kikao. Tulikaa kwenye hayo matofali 90 hapo juu. Wakati huko kumekuja wageni, huyu benti huyu baba yake alikuwa ndio missionary wakati huo. Mimi nilikuwa nafanya kazi na baba yake. Baba yake alikuwa ndio missionary wakati huo. Halafu huyu mke wake Suzana, baba yake naye alikuwa ni missionary. Kwa hiyo wakawa wamekuja sasa wakati huo. Walipoambiwa kuna mchungaji mmoja huko Mombo na yeye amepata mafuriko, wakaamua kuja sasa jioni yake kunitembelea. Walipofika tukasema basi hii hali sio nzuri, tutasaidiana tuhakikishe ya kwamba hapa panajengwa, tafuteni uwanja. Mambo yakatokea ya ajabu. Tukatafuta uwanja. Sisi tuliomba tujenge kanisa tu. Wale mliofika Mombo tulikuwa tumeomba kanisa tu, Mungu atusaidie tujenge kanisa tutoke shule. Pakajengwa jengo la kuabudiwa, pakajengwa nyumba ambayo mimi nilikuwa nikikaa na mke wangu, pakajengwa ofisi na nyumba ya wageni, pakajengwa shule ya chekechea, pakaletwa kontena kama ofisi, pakapigwa na fensi. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu akatufanyia mambo wonders, tukashangaa. Wewe ndiye Mungu. Sasa tukaanza kusikia hata raha, kumbe saa nyingine Mungu ndio ajabu. Tukaanza kutamba pale pale Mombo sasa. Tunatamba tunaambia Lutheran hawaingii hapa, hata Roman Catholic hawaingii, Sabato hawaingii. Yaani Pentecost ikawa ndio tishio pale Mombo, yale majengo, fence ilivyo na mambo yalivyokuwa. Pakapendeza. Mkuu wa wilaya akaja kwenye ufunguzi wa shule ya watoto pale, mambo yakawa bambamba. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Mungu wetu apewe sifa. Aliombewa Petro atoke, Mungu akamwambia asanteni, nyinyi mmeomba Petro atoke, sasa sio Petro peke yake. Askari wanaanza kutoka kabla ya Petro. Kutoka kwao ni kutoka duniani kabisa, hawataishi. Nyinyi endeleeni na maombi tu. Herode naye anayewaletea shida na waondolea. Nyinyi endeleeni tu na maombi, neno likaenea. Huyu Mungu sijafikia pale anavyotakiwa nifike. Huwa napo saa nyingine nakaa mpaka ninajishangaa. Yaani huwa najipima kuanzia chini mpaka juu, naona sistahili kabisa, isipokuwa rehema zake ni za ajabu sana. Aha. Yule mama Hana alikuwa ameomba apate mtoto tena mmoja wa kiume. Sasa anapata watoto wangapi? Watano. Anazaa wengine watoto wangapi? Watano. Wa kike wawili na wa kiume wengine wangapi? Watatu. Huyo ni watano. Pamoja na Samueli wanakuwa watoto wangapi? Sita. Si ni Mungu huyo anayefanya mambo ya ajabu jamani? Si ndio huyu Mungu anayefanya mambo ya ajabu? Yeye alimwomba Samueli, Mungu anamletea sasa watoto wengine watano. Huyu ndiye Mungu tunamhitaji 2025. Nasema huyu ndiye Mungu tunamhitaji 2025. Kwenye maisha yako, kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako yote, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale uyaombayo wala uyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Mungu wetu apewe sifa. Niendelee. Niendelee. Huyu Samueli alimuomba, hakumuomba awe nabii. Maandiko yanasema Samueli akawa anakaa na Eli kule wapi? Kule hekaluni. Wakati wako hekaluni na mzee Samueli kule, hebu tusomee baba Samueli. Samueli 3 mstari wa kwanza soma mpaka wa 4 pale. Sura
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
soma mpaka 11.
Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa Ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwambia Samuel Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11, Bwana akamwambia Samuel, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Unaona, huyu mama aliomba apewe mtoto mmoja. Maombi hufanya zaidi ya vile tuombavyo. Tunakubaliana jamani? Tunakubaliana watu wa Mungu? Aliomba apewe Samueli. Sasa hakupewa tu Samueli peke yake, amepewa wengine watano, hata majina hatujatajiwa hapa, wawili wa kike na watatu wa nini? Wa kiume. Amepewa hao. Yeye aliomba tu mmoja. Mungu anaendeleza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo. Wakati huyu mtoto akiwa kule hekaluni, Mungu anamuita huyu mtoto kwenye huduma ya kikuhani. Mama hakuomba kuhani, mama hakuomba nabii, ila atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Samueli anaitwa kwenye huduma ya ukuhani. Mungu anaita Samueli, njoo. Samueli anaamka pale, anamkimbilia mzee nani? Mzee Eli. Anaenda kwa mzee Eli, baba umeniita? Anambia hapana, sijakuita, nenda ukalale. Kakijana kanarudi kanapumzika mle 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 hekaluni. Sauti inaita tena, Samueli, Samueli. Samueli anaitikia, mzee umeniita? Mzee anasema hapana, sijakuita, nenda ukafanya nini? Ukalale. Mpaka huyu mzee baadaye akagundua huyu kijana lazima kuna anayemuita hapa. Hapa ni Mungu anamuita. Akampa namna ya kupokea. Akamwambia nenda sasa, ukisikia anakuita useme sema, mtumishi wako yuko hapa anasikia. Kijana akaitwa Samueli akasema sema Bwana, mtumishi wako yuko hapa anafanya nini? Anasikia. Ndio Bwana anamuelezea sasa, alafu anasema nitatenda jambo katika Israeli, kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Kuna mambo Mungu anataka kufanya ili watu wasikie, masikio yao yawashe. Nasema kuna mambo Mungu anataka kufanya na wewe mwaka 2025 ili kila atakayesikia masikio yake yafanye nini? Yawashe. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Silaha ya maombi hufanya zaidi ya vile tuombavyo. Sasa anaitwa kwenye huduma ya nini? Ya ukuhani. Anaitwa kwenye huduma ya nini? Ya unabii. Na huyu kijana akakua, akawa nabii katika taifa la Israeli. Huyu Samueli ndiye aliyetia mafuta kwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, yule Sauli. Huyu Samueli ndiye aliyemtia Daudi mafuta kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Na ukumbuke Daudi ndiye anasababisha mpaka ukoo wa Yesu Kristo, mpaka Yesu anatokea kupitia ukoo wa Daudi. Mungu anafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sehemu ya pili ya maombi, Mungu anafanya zaidi ya yale tuyaombayo. Mfano wa tatu.
Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ndio hapo.
Suleiman akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, Nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Mstari wa 10, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliotawaza juu yako. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Mstari wa 13, akaja Suleiman kutoka mahali pa juu pa Gibeon, kutoka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli.
Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Unaona eh? Silaha hiyo ya maombi. Akatokewa na Bwana kule Gibeon. Kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza kinasema Suleiman aliota ndoto, lakini hapa Biblia inasema usiku ule Bwana akafanya nini? Akamtokea Suleiman. Alafu akamwambia atumie hii silaha ya maombi. Akaambiwa omba lolote ufanya nani utakalo. Imagine kama ungekuwa ni wewe au mimi umepewa nafasi ya namna hiyo, na hata hivyo tumepewa hiyo nafasi tayari, ungefanyaje? Una maadui, una mali, uko katika hali za kawaida, alafu umepewa ufalme, japo kulikuwa kuna mali ambayo baba yake Daudi alikuwa amehifadhi. Suleimani anamwambia Mungu, naomba unipe moyo wa hekima na moyo wa maarifa, nijue namna ya kuingia na kutoka juu ya watu hawa uliyenipa mimi niwe mkuu wao. Naomba unipatie moyo wa maarifa, moyo wa hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka. Unaona, tunasema maombi, hii silaha ili ifanye kazi inahitaji kuwa na unyenyekevu ndani yake. Yaani Suleiman anasema mimi siwezi kuingia na kuwahukumu hawa watu. Hiyo ni hali ya unyenyekevu. Na Mungu anamwambia Suleiman, kumbe hili neno lilikuwa moyoni mwako, nilifikiri utaomba juu ya utajiri, utaomba juu ya mali, utaomba juu ya utukufu, utaomba juu ya maadui zako wanaokufanyia ubaya, utaomba juu ya nini? Ya maisha marefu. Haya mambo wewe ukuomba, umeomba maarifa na hekima. Sasa kwa taarifa yako, ninakupatia hekima na maarifa ambayo hakuna mfalme yoyote duniani atakayekuwa na maarifa na hekima kama yako. Hakuna. Maombi hufanya zaidi ya yale tunayoomba. Watu wa Mungu, maombi hufanya zaidi ya yale tunayoomba. Mungu anamwambia nitakupatia hekima na maarifa ambayo hakuna mfalme yoyote duniani, na hakujatokea mfalme yoyote duniani aliyekuwa na hekima na maarifa kama Suleiman. Ndio maana wakati Yesu Kristo amefika hapa duniani, anasema hata Suleiman katika fahari yake yote aliyokuwa nayo, hapa yuko mkuu zaidi ya Suleiman. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Yesu anataka kuwaonyesha, yani huyo Suleiman pamoja na hekima zake na ukuu wake wote aliyokuwa nao na mambo yake aliyonayo, lakini hapa yuko mkuu zaidi ya nani? Ya Suleiman. Sababu Yesu peke yake ndiye alikuja kupikua na kuvunja hicho kiwango ambacho Suleiman alikuwa nacho cha hekima. Huyu mwanamume alikuwa na hekima isiyokuwa ya kawaida. Alikuwa anaweza kutambua mambo ya watu kwa namna isiyo ya kawaida. Kabla hajavuruga maisha yake, hekima yake ilikuwa sio ya kawaida. Malkia wa Sheba alikuja na maswali ili amuulize Suleiman. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 10, anakuja ili amuulize Suleiman. Maandiko yanasema Suleiman akamjibu yule malkia wa Sheba haja ya moyo wake wote aliyokuwa nayo. Yule mama mpaka akazimia.
Akasema, nilisikia tu habari zako kwa kusikia, lakini sasa nimejionea mwenyewe kwamba kuna hekima ambayo ulionayo wewe si ya kawaida. Maandiko anasema akatoa vitu akampa, lakini wakati anaondoka akapewa zaidi ya vile ambavyo alikuja navyo. Wanawake wawili waliua mtoto wakamla, njaa ikatokea, ikaendelea. Siku ya pili wakasema tumchinje huyu mtoto wako tule. Wakabishana hawa wanawake wawili, Biblia inasema hivyo. Kesi ikawa ngumu sana. Hawa wanawake wakasema mtoto aliye no, sorry. Hiyo story sio hiyo. Mbona hata kunyoosha mikono? Mnapokea tu kwa sababu mnaniamini eh? Hawa sio walioua mtoto. Hawa walizaa wawili. Walipozaa walipishana siku tatu. Mmoja akamlalia mtoto wake usingizini. Alipomlalia huyu mmoja akafa. Huyu mtoto alipokufa usiku, huyu mwanamke mwingine akashtuka, akaona mbona mtoto wangu amekufa? Akamchukua mtoto wake akamweka kwa mwanamke mwenzake yule mtoto aliyekufa, akamchukua yule mtoto aliye hai naye akageukia upande huo akalala. Usiku naye karibu kuna kucha, huyu naye anaamka anyonyeshe mtoto wake, anaona mtoto amefanya nini? Amekufa. Lakini alipomwangalia vizuri akagundua, hata kama tumezaa siku tatu pamoja, lakini huyu mtoto niliyemzaa huyu sio wa kwangu. Akamwamsha mwenzake, akamwambia mama, huyu mtoto aliyekufa sio wa kwangu bwana, ni wa kwako. Vita ikaanza pale. Wote wakamwacha mtoto aliyekufa, wakashika mtoto aliye hai, wakaenda naye kwa mfalme. Unafikiri walienda kwa mfalme moja kwa moja? Walipita kwanza kwa wazee wanaoamua katika makumi. Walipoisikia ile kesi wakasema hii haiwezekani. Nendeni kwa wazee wanaoamua ma 20. Walipofika kwa wazee wa 20 wakasema hii kesi haifanyi nini? Haiwezekani. Sasa tunafanyaje? Wakasema mpelekeni mfalme, maana mfalme yeye ana hekima kupita kawaida. Haleluya. Kuna mambo mengine kwenye Biblia ya kuandikwa, lakini katika vitabu mbalimbali vinavyofafanua hekima za Suleiman, miongoni ni ule mfano unaotolewa kwamba kuna kijana mmoja alienda kumjaribu mfalme Suleiman. Akamwambia, wewe nimejua una hekima sana kuliko watu wote duniani. Kuna vitabu vinafafanua namna hiyo. Vinasema yule kijana alishika kipepeo mkononi mwake. Yule kipepeo alikuwa hai, yule kijana amemshika. Akamwambia mfalme Suleiman, huyu kipepeo niliyemshika yuko hai au amekufa? Alafu yule kijana alikuwa ameweka moyoni mwake, kama mfalme Suleiman akisema huyu kipepeo yuko hai, yule kijana anamminya na mikono yake, alafu anamtoa kipepeo, amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo hekima ya mfalme inapotea pale pale. Na akisema huyo kipepeo amekufa, yule kijana ananyosha mkono wake, kipepeo huyo anafanya nini? Anainuka na kwenda na anamwangusha yule mfalme. Alipokuwa ameita watu, alipomuuliza yule mfalme, yule mfalme akamtazama akamwambia, kijana, maisha ya kipepeo na uhai wake uko mikononi mwake. Wewe ndio unajua kipepeo amekufa au yuko hai. Unaona jinsi hiyo hekima hiyo isiyo ya kawaida. Alikuwa na hekima kupita kawaida. Mfalme Suleiman alipoletewa yule mama akamuuliza, mama, unasemaje? Huyu mtoto ni wa kwangu. Ni kweli tulizaa siku moja, lakini nini mimi amemlalia wa kwake na nini? Na wewe unasemaje? Aliyekufa sio wa kwangu, ni wa kwake. Kukawa na suluhisha. Mzee akasema hamna shida, hamna shida. Ili jambo linaisha. Si mmoja amekufa si kamebakia kakazima hakuna shida, lete upanga. Upanga ukaletwa. Akasema tunamgawanya vipande viwili. Wewe unapata nusu na wewe unapata nusu, kesi imefanya nini? Imeisha. Upanga ukaletwa. Mzee Suleiman akaamua mkateni. Wakati anataka kumkata yule mtoto, yule mama ambaye mtoto ni wa kwake akasema, hapana mfalme, mimi naomba huyu mtoto nimkose, mwanamke mwenzangu ampewe akamlee, kuliko kuua huyu mtoto. Yule ambaye mtoto wake alikuwa amekufa amemkandamiza akasema hapana, akatwe tu tupewe nusu. Mfalme akasema hamna, huyu mtoto mama yake ni huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hekima ambayo Suleiman alipewa hakuna mtu mwingine yoyote alipewa hapa duniani. Lakini yeye hakuomba hekima ya namna hiyo. Aliomba tu, Mungu nipe moyo wa adili na maarifa, nijue namna ya kuingia na kufanya nini na kutoka. Ukisoma hii Biblia, muda wetu sio rafiki, kwa sababu naishia pale na nusu ili tuingie kwenye maombi. Muda wetu sio rafiki, lakini nataka nimalize ili tutaendelea na somo hatua ya tatu ya maombi. Ili huu muda sio rafiki, ningekuonyesha Suleimani alipewa utajiri ambao hakuna mtu. Maandiko yanasema dhahabu zilikuwa kama mchanga wakati wa utawala wa Suleimani.
Mgeukie mwenzako mwambie, ulishawahi kuiona dhahabu? Au ni hizi za kuchovya chovya hapa Tangamano? Sasa Biblia inasema enzi za Suleimani dhahabu zilikuwa kama mchanga. Imagine, kama mchanga, yani kila mtu ana dhahabu, kila mtu ana dhahabu. Kwa jamaa alikuwa ni hatari sana. Maandiko yanasema wafalme wa Misri, wafalme wa Lebanoni wote walikuwa wanamletea zawadi, yani wanamletea zawadi mi Lebanoni ile miburuishi, miti ile ya kila namna, miperezi wanamletea tu, wanamletea. Jamaa lilikuwa lina mazawadi, yani watu wanataka kwenda kusikiliza hekima yake huku amebeba, alikuwa na mali isiyo ya kawaida. Alafu utukufu sasa. Huo utukufu wa Suleiman ulikuwa sio wa mchezo. Hebu nisikilize nikwambie, yule mama Malkia wa Sheba alipofika kwa nabii, alipofika kwa Suleiman, Biblia inasema alipotazama ule mpango, ile protocol ilivyo pale ndani na kile chakula kilichopikwa pale, ng'ombe sijui 16 zinachinjwa kwa siku moja, mbuzi sijui 60, sijui kondoo ngapi. Yule mama alipotazama ile protocol akazimia. Ay, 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 ay. Sijui tunaelewana watu wa Tanga eh? Yaani ile protocol ilivyo, mama anafanya nini? Anazimia kama hii kitu sio ya kawaida. Jamaa lilikuwa na fahari kubwa. Sikupanga kusema haya, lakini haya mambo ndio baadaye yalikuja yakamchanganya, yaani hekima ikazidi mpaka akapitiliza. Ilikuja akamchanganya, ni pale baada ya kupoteza sasa ile neema. Maana sasa saa nyingine Mungu anatuhurumia sisi wanadamu, Anaona ni afadhali asikupe vitu vingi sana, sababu akishakupa vitu vingi saa nyingine tunaanza tunabadilika kama wanadamu. Sasa nyingine anaona ngoja nikuchukue chukue tu hivi hivi kidogo kidogo ili uniheshimu heshimu. Maana Biblia inasemaje? Suleiman alipokuwa amepata fahari kubwa, sasa akaingiwa na roho ya tamaa. Akipita mtaani tu kila msichana akimtazama hivi, akiona anafaa, anamwambia huyo nileteni. Kwa hiyo hajui ni cha mke wa mtu, cha mtoto wa nani, yeye hakuwa na huo mpango. Nileteni huyo. Wanawake aliowaoa walikuwa wangapi? Mia ngapi? Hata angekuwa na mota huyo asingeweza kuishi nao wanawake. 700. Hii inaingia kwenye akili jamani. Kwa sababu mwaka mmoja una siku ngapi? 360. Na yeye ana wake 700. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja tu hata nusu ya wake zake hajaenda kwa siku moja moja tu, hata nusu. Kwa hiyo ingemchukua miaka 3 ndio kila siku amelala kwenye nyumba moja ya mke mmoja. Na kwani sasa atalalaje huko kwenye hiyo nyumba, anafanya kitu gani? Sasa akachanganyikiwa. Ndio maana unaona wahubiri hao tulionao siku za leo, wahubiri kama sisi, kidogo tu ukipata vitu unataka kutikisa, unaona mimi sijui ni nini, mimi sijui nini. Yaani kuchanganyikiwa tu, vitu vidogo tu. Vidogo tu. Labda jukwaa moja tu pale linaonekana wahubiri wenzako hawana, basi wewe ndio ukitembea namna hii unadhania kama dudumizi hivi. Yaani unachanganyikiwa tu. Mwanaume huyu Yesu tunayosema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Biblia inasema aliposhuka hapa duniani, ile namna ya kuwa kama Mungu hakuona kama kitu cha kushikamana nacho. Alipoonekana na umbo kama mwanadamu, akachukua namna ya mtumwa, naam, akafa hata mauti ya msalaba. Huyu Kristo ndiye mfano wetu. Yeye alinyenyekea, alishuka. Hata walipokuwa wanamwambia sasa anataka kumpa mfalme, sasa akasema hapana, ufalme wangu sio wa dunia hii, ufalme wangu upo. Hakusumbuliwa na chochote. Walipomwimbia Hosana, umebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, pia haikumsumbua. Waliposema asulubiwe, hakupoteza mwelekeo, alisimama katika laini. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mwandishi anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Suleimani akajibiwa, akapewa zaidi ya yale ambayo ameomba. Maombi hufanya zaidi ya yale tuyaombayo. Nasema maombi huleta majawabu zaidi ya yale tuyaombayo. Ndio maana Biblia inauliza, inasema hata sasa hamjaomba. Hata sasa hatujaomba. Sasa tutakapoingia somo la pili ndio tutaingia kwenye hizo vigezo. Tunaombaje ili haya mambo yatokee? Ndio hizo sasa. Na mahali panasema namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba.
Hapo sasa tunaingia kwenye kuchimba misingi. Lakini kama ni haya maombi haya dakika 10 haya dakika 20 umeshochoka, haya tu hapa unalala. Ili saa moja utakaloliomba hapa unalala. Hayo hayatobozi. Mguse jirani yako mwambie hayo hayatoboi hayo. Waimbaji walisema unataka kuomba lakini unaketi barazani kwenye mizaa. Unatoka hapa tu utaanza kusengenya hapa hapa ndani ya kanisa. Ukitoka hapa unasengenya. Hayo upati. Waimbaji nilikuwa naimba na wafuatilia sana. Hutatoboa. Hutatoboa. Utajifurahisha tu mpaka Yesu anakuja. Sijui kama utaingia mbinguni, nina mashaka sana. Lazima maombi ya watu waamue kujikana kwamba tumeamua. Niliwaambia Jumapili ile mpaka mbwa, mbuzi, kondoo, mabata na kuku wote walifungwa vigunia. Watu wanamtafuta Mungu. Kwa nini Mungu asishuke? Gusa jirani yako mwambie hivi tuko pamoja siku ya 12 au wewe uko siku ya 26? Nigusie. Nimebakiza dakika 4, 3. Alafu tuende kwenye maombi. Tulisema saa 6:30 tunamaliza, alafu tunachukua lisali zima la maombi. Aliandika mstari huu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa nini Paulo anaandika hivi? Atukuzwe basi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nini Paulo aliandika hivi? Alijionea huyu mwanamume. Alijionea. Kuna wakati fulani Paulo alikuwa ameenda kwenye mji fulani katika kuhubiri Injili. Kwenye ule mji palikuwa pana kijakazi kimoja chenye pepo la utambuzi. Yule kijakazi ana pepo la nini? La utambuzi. Alafu alikuwa sio kwamba mchafu, sio alikuwa kama kichaa, yani akionekana kama kichaa. Usifikiri hivyo. Yani alikuwa smart kabisa, lakini alikuwa na pepo la utambuzi. Unaona? Alipomwona Paulo na Sila wanapita, akasema hao mnaowaona hao ni watumishi wa Mungu, wanawahubiria watu habari ya mema. Kama angekuwa amechafuka chafuka, Paulo angemkemea. Ndio maana Biblia inasema zikapita siku kadha wa kadha. Yaani Paulo anapima, huyu jamaa mbona kama ni mtu yuko smart kabisa huyu mwanamke, na anachokisema ni kweli. Hawa jamaa walikuwa ni wahubiri kweli, wanahubiri neno la Mungu. Lakini Paulo akaipata, akagundua humu ndani kuna pepo la utambuzi. Siku moja akamwambia, wewe pepo mchafu, mtoke mwanamke huyu. Yule pepo akafanya nini? Akamtoka. Alipomtoka, wale mabwana zake waliokuwa wanapata faida kwa ajili ya huyu pepo. Unanisikiliza eh? Hata hao wahubiri wengine unaowaona wanasimama wana mambo ya utambuzi hapa, anakuambia sasa wewe kule nyumbani kwenu mama yako alikufa na alipokufa kuna mtoto fulani alikuwa hivi. Ni kweli. Hilo ni pepo la utambuzi, sio mtu wa kiroho. Narudia tena. Hilo ni pepo la nini? La utambuzi. Linatambua. Petro akamwambia, Paulo akamkemea. Alipomkemea yule pepo akafanya nini? Akamtoka. Wale mabwana zake walikuwa wanapata faida wale. Wakasema biashara yetu imefanya nini? Imeharibika. Wanaweza kuwepo wahubiri wengine ni mambo ya biashara. Hana habari ya kukwambia dhambi ni mbaya. Hana muda ya kukwambia Yesu alikufa kwa ajili yako. Hana muda wa kukwambia Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ana muda tu kukwambia Bwana atakubariki, utapata magari, utajenga nyumba nzuri, utakwenda Marekani, utafanya hivi na hivi. Wewe nakuona kuna watu fulani wanakukalia kijicho. Hana ujumbe wa kwamba shetani mbaya anatesa maisha yako, lakini yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayesamehe dhambi, yuko Yesu anayejaza Roho Mtakatifu, yuko Yesu anayebadilisha maisha. Hana muda wa kukwambia huyo, ana pepo la utambuzi tu. Wewe kule kwenye ukoo wenu kule kwenye ukoo wenu kuna mmoja aligongwa na ng'ombe akafa. Sasa inakusaidia nini? Inanisaidia nini? Kama aligongwa na ng'ombe akafa inanisaidia nini? Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kusikia ujumbe wa msamaha, ujumbe wa toba, ujumbe unaobadilisha maisha yangu. Niliposikia ujumbe huo, Yesu aliokoa maisha yangu. Niko ndani ya Yesu mpaka leo na neema yake ninaiona. Iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nikisema hivi sina maana usijenge, Sina maana usiwe na nyumba, sina maana usiwe na safari, sina na maana usipanuliwe mipaka yako. Hapana, sina maana hiyo. Yaani hayo ni marupurupu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Paulo aliyesema maneno haya alijua. Wakawakamata Paulo na Sila mchana ule, Biblia inasema wakawavua nguo zao, wakawachapa viboko, wakawafunga mikono na miguu kwa mikatale, wakawatinga gerezani. Usiku wa manane Paulo akaja kwenye hii silaha, wakamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na kumuomba. Angalia hayo maneno. Wakamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Wewe utukuzwe Bwana. Tumestahili kuaibishwa, tumestahili kuchapwa kwa sababu Bwana umemtoa yule pepo wa utambuzi aliyekuwa kwa yule mwanamke. Biblia inasema wafungwa wengine walikuwa wakifanya nini? Wakiwatazama. Kwa sababu silaha ya maombi hufanya zaidi ya yale tunayofanya. Wakati mambo haya yanaendelea, nasoma Biblia mpaka leo, nimesoma asubuhi, jana nilikuwa nasoma, ninachanganyikiwa. Biblia inasema gereza likatikisika. Haleluya. Paulo na Sila walikuwa wanaomba muujiza mwingine, lakini Bwana akafanya nini? Akalitikisa gereza. Milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Na sio milango ya gereza, vifungo vyao vilivyofungwa vikafanya nini? Vikafunguka. Askari aliyekuwa anahusika akachukua panga akatoa ili ajiue. Paulo akamwambia hamna sababu ya kujiua, tuko watumishi wa Mungu aliye hai. Mchana wa leo, usiku wa leo, tuko mahali hapa. Ndio maana Paulo akamwambia tufanye nini ndugu zangu ili nipate kuokoka? Akamwambia muamini Bwana Yesu nawe utaokoka, wewe na nani? Na nyumba yako. Biblia inasema usiku ule ule akabatizwa pamoja na nyumba yake. Haikuwa hivyo, soma vizuri, usiku ule ule jamaa wakapata msosi. Achana na mambo ya Yesu, yani msosi wa bure wakala usiku ule. Alafu asubuhi sasa serikali inataka kuwatoa, ile serikali ya Kirumi inataka kuwatoa bila watu wasijue. Jamaa akasema hapana, mtutoi kienyeji hapa. Yaani hapa sisi tumesimama. Ndio anayeandika sasa kwenye kitabu cha Waefeso. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Paulo anaandika mambo ya ajabu sana. Anataka watu wawe na ufahamu. Efeso 1 mstari ule wa kuanzia mstari wa 15 anasema huwa ninapofanya sala na maombi yangu kwa ajili yenu, huwa ninawaombea maombi haya: Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua nyinyi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wenu, jinsi lilivyokuwa kubwa, usultani, utajiri uliomo ndani yake. Haleluya! Anawaambia Waefeso maneno makubwa sana ya ajabu. Ndio alikuwa amejua haya, kwa sababu wao walikuwa wanamuomba Mungu watoke, Mungu akawatoa, gereza likafunguka, mkuu wa gereza akaokoka. Sasa kama mkuu mwenyewe wa gereza ameokoka, si mambo yameharibika hayo. Hii silaha ya maombi Bwana sio ya kawaida wapendwa. Wapendwa, silaha ya maombi sio ya kawaida. Ashukuriwe Mungu wa FPCT, kama FPCT nayo na Mungu wake sore. Ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyewaongoza viongozi wa FPCT kutuletea maombi ya siku 40. Haya maombi yanaamsha, haya maombi yanatupeleka mbele, haya maombi yanatupeleka kwenye msingi, haya maombi ndio yanatufanya tunafanya mambo yetu yanakaa sawa sawa. Haya maombi tukiendelea kuyaadapti, tukiendelea kuyafanya, sasa tukiongeza na ya kwetu, tunafika mahali ambapo Mungu anafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Simama kwa miguu yako. Tatuongezea ule wimbo unasema unafanya mambo ya ajabu, alafu moja kwa moja tunaenda kwa maombi. Hii ni saa 6:30. Naomba usiwe na haraka, kama hujakata tiketi usiondoke, acha tuombe pamoja.
Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, Pasua haufananishwi na kitu, na kitu. Oh, haufananishwi. Na kitu. Imba tena, haufananishwi. Baba, haulinganishwi, haulinganishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Toa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja,
Mwanadamu hawezi, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi,
faraja ambayo mwanadamu hawezi.
haufanani na kitu,
Oh, haufananishwi.
haufanani
Bwana Yesu,
na kitu.
unafanya mambo
Unatoa mambo ambayo mwanadamu hawezi,
mwanadamu, unatoa faraja, faraja kupitia maombi.
unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi,
Unafanya mambo, mambo,
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi,
mambo, unatoa faraja,
unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi,
Yesu mwanadamu kweli haufananishwi. Oh, ninakupenda Yesu, kweli haufananishwi.
haufanani na kitu, haufanani
Bwana we, oh, haufananishwi.
na kitu, haufanani na kitu,
Oh, Bwana haufananishwi,
haufanani na kitu.
haufananishwi. Oh, Bwana haufananishwi.
Roko sakarabo shararabo shararabo.
Bwana, wewe utendaye mambo makuu.
Hebu chukua dakika mbili kwanza. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa maombi.
Kwa wema wako Baba, libarikiwe jina lako Yesu.
Mshukuru Mungu, mwambie akupe neema, akusaidie mwaka 2025. Bwana akupe kiwango cha kupandisha katika maombi.
Asante kwa neema yako Baba.
Bwana ainue kiwango chako cha maombi.
Yesu, utukuzwe wewe utendaye mambo makuu yapitayo fahamu na akili zetu.
Hebu twende mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie niwe na uwezo wa kuomba zaidi ya vile ninavyoomba sasa hivi.
Baba, nisaidie, nipe uwezo wa kuomba Baba, nipe uwezo wa kuomba, niongoze katika maombi Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mfalme, wewe uliye Jehova, wewe uliye mtakatifu, Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako jioni mchana wa leo, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako, tunaomba neema yako mfalme, tunaomba utusaidie Bwana, tusaidie kuendelea na maombi Bwana, tusaidie tu tuna maombi yenye mzigo, maombi yenye nguvu, maombi yatakayokuwa yanaongeza tija katika maisha yetu.
Nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako e Bwana, maana wewe unazidi zaidi ya yale tunayoyaomba, zaidi ya yale tunayoyawaza, zaidi ya yale ambayo tunayafikiria. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, unaweza mambo yote katika jina la
Bwana tusaidie, tuwezeshe mfalme wa amani, tutie bidii katika maombi, tutie bidii katika maombi Jehova, tuondolee usingizi Bwana, tuondolee kukata tamaa, tuondolee kuvunjika Bwana, tupe kunyenyekea mbele za uso wako. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu Bwana. Rabo sharabanta raba sharabo rika sakarabo shararara robobobo sakayandarabo, katika jina la Yesu Kristo.